Kolabo yako na Khaligraph Jones ni moja kati ya kolabo kubwa mzee.
Ndio.
Mlipatanaje na Khaligraph kwanza?
Khaligraph ni mshikaji ambaye nilifahamishwa kwake na mselangu kutoka Mombasa. Na naweza sema unajua real siku zote una feel real, eh? Na game ina feel game.
Real recognize real.
Mtu ambaye exactly, mtu ambaye kidogo atakuwa ana appreciate kazi yako na mchana venye unachana na wewe pia una appreciate. So Kali kuna vile tulimtumania muziki akasikiza akapenda akaweka verse akarudishia Mombasa, producer akaunganisha akafanya mastering. Then video nikabidi nije Nairobi to shoot video and the rest is history. Na ni collab ambayo mimi naweza sema ilikuwa kwangu my target was hawa mafans wa Nairobi, na bado soko la Nairobi ndio mimi soko ninalolitaka, maanake soko la Mombasa kule mimi nimeligrow na nime outgrow. Kwa hivyo kule mimi mfalme, nataka kuwa mfalme pia ugenini. Ndio
So tutasema kidogo fan base iliongezeka, ilipanuka kidogo kwako.
fanbase, mimi fanbase ndio, maanake ni ngoma ambayo anayemtambua Kali atanitambua na anayemtambua nimefanya na Kali na respect zaidi. Kwa hivyo ni katika hali ya kujenga hiyo respect na kugrow fan base zaidi, maanake mimi pia Kali mafans wake pia wangu pia kuna wale amewateka na akawachukua, au sio? Ndio,
Rojo Mo, right now nataka tuingie quick fire haraka haraka mzee.
au sio?
Mimi nakuuliza swali unanijibu, maisha yanaenda. Faster mapema tu.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Au sio? Twende nalo eh. Wewe unafanya betting wewe?
Mimi sichezi kamari sana,
Uchezi sana lakini unacheza eh?
mara moja moja.
Mara moja moja.
Ndio.
Mara mwisho umebet ni lini?
Nimebeti juu ya mwaka kabla corona ianze.
Corona ikakuja betting ukaika kando.
Corona ikakuja, betting stop.
Au sio?
Yeah.
Una uwezo wa kuzungumza lugha ngapi?
Mimi naweza ongea Kikwetu, Kiswahili, Kizungu, lugha tano.
Lugha tano.
Ndio.
Sema wana wajuangi wewe ni Mluya eh?
Watu wengi hawajui mimi Maragoli mzee, kutoka Western. Ila Mombasa ndo nimezaliwa na nimelelewa, lakini home ni Western.
Wana waingo.
Yeah.
Ikatokea sasa tumeweka bodi ya kusimamia mziki wa wasanii wa Kenya, alafu tukasema kati ya wasanii wote Rojo Mo tuchagulie msanii ambaye unahisi kwamba anaweza akasimamia hiyo bodi ya kusimamia haki za muziki wa wasanii wa Kenya na akaitendea haki.
Ndio.
Wewe unaweza ukamchagua nani?
Ndio. Amitabh Bachchan.
Wewe.
Yaani mimi tu. Mimi nina uwezo mkubwa sana.
Nini ambacho unahisi unacho ambacho kinaweza kafanya paka hata ukachaguliwa, unahisi kwamba utaitendea haki hiyo nafasi?
Kwanza kabisa mimi ni leader ama born leader naweza sema hivyo. Nashukuru Mungu, yani nina uwezo wa kuongoza, maana nishachaguliwa chaguliwa. MCSK mimi nishakuwa pale, mimi ni committee member from Coast.
Mara kadhaa eh.
Kwa hivyo najua chama, najua wasanii wanapitia nini na nime experience na najua uongozi unafaa uende vipi. Kwa hivyo I'm fit for the job. Naweza nikaongoza vizuri sana yani.
Okay.
Ndio.
Ukiwa kwenye mishemishe zako alafu ukatokea kwamba umepata tatizo hivi ambalo unahitaji umcheki mwanao ama mtu yote kwa masuala ya mkwanja, pesa na nini, umekwama sehemu alafu simu yako ukiscroll kwenye phone book yako, nani ambaye wago unampigia kwanza?
Ndio. Ndio. Kwanza nampigia dadangu.
Mary eh?
Yeah. Sister yangu Mary. Korada. Huyo ndo kama vipi ndo mtu ambaye naweza sema ananitatulia shida yangu ambayo nikiwa ndani na ndio ni shida ya kihela na ni shida kubwa.
Okay.
Ndio.
Kwenye phone book yako umehifadhi namba za watu wangapi offhead?
Offered kama namba za watu 1700. Including zingine ziko kwenye Google, yani Google Plus imesave namba mingi sana.
Wajamaa. Mimi nasema ambazo umezihifadhi kwa kichwa ile
O kwenye kichwa offered namba 11, very important numbers.
11.
11, namba 11 muhimu. Ndio.
Sasa hata wahuni wakabaki na simu yako nini bado unaweza
Ndio, niko na namba ya polisi, namba ya daktari, namba ya family member, family members, namba ya rafiki wa karibu, namba ya mpenzi yani.
Au sio?
Ndio.
Hapo hapo kwa mpenzi. Alafu shatufichiaga sana wanangu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao hujai kuzungumziaga sana.
Ndo vizuri, ndo vizuri. Wewe moyo wamjua bibi yake, marehemu, wamjua mke wake. Ni muhimu yani katika hali ya kujaribu kuweka ile security yako ya kikazi.
Sema Moi amekuinspire sana kwenye sekta ya kuficha familia nini.
Sawa, kwa kuficha ni anajua kuficha white yule mzee.
Au sio?
Yule mzee Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Anajua kuficha white vizuri sana.
Au sio?
Ila mimi hutembea naye summertime watu wakamsoma nini, lakini hiyo siku
Hii imenikumbusha kuna kipindi niliambiwa sijui ulishaenda kwenye party mtu hapo kukutana na binti wa kizungu nini.
hayo alikuwa ni vijimambo.
Yeah, vije mambo eh?
Hivyo ni vijimambo. Mpango mzima ni sahihi. Hiyo ilipitwa na wakati.
Ni ndoa ama
Ndio nimemchumbia sasa.
au sio?
Nimemchumbia.
Anytime kidogo mtaa au sio?
Nimemchumbia namchukua ni kitambo.
Ushai kwenda kwa mganga we?
Asijaenda kwa mganga. Mganga ambaye naenda kwake ni sinagogi, nikiingia kumwomba Mwenyezi Mungu na nikimpigia magoti kumuomba.
Wewe unafanya maombi tu, hiyo inakuwa inakutosha, au sio?
Hiyo tosha.
Nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye nyimbo yako ambayo inajulikana kama Shock, unasema kwamba ukipita street kidogo watu wanageuka wanasema we kamba nishakuona sehemu.
Exactly.
Ni mitaa gani ambayo unahisi wana wanga wanageuka sana, Nairobi ama Mombasa? Ukipita hivyo washikaji wanaangalia, anakaa Shocks, anakaa Rojo Mo, anakaa Modi.
Nairobi sana.
Nairobi wanageuka sana.
Kwanza town CBD sana.
Eh.
CBD mpaka napiga ma selfie maana ni Shocks na.
Eh. Eh.
Ni yeye.
Sema unapenda kupiga picha mzee.
Na mimi picha mzee naweza piga ama ya picha 1000 mzee.
Eh.
Mpaka mwenyewe nakwambia leta niongezee hii moja ambayo sijui watu wakasema umefanya Photoshop na Shocks.
Unaweza kukaa siku ngapi mfululizo bila kuweka status ya WhatsApp ama kuupload ama kuweka post yote Instagram ama Facebook?
Naweza kaa
The longest unaweza kaa.
muda wa siku 3 na sababu zangu.
Siku 3 zikiisha vidole vinakuwasha mwana, unafikiria tu post kitu.
Wacha ni naweza kubrowse but siwezi post kama baada ya siku 3.
Ehe.
Na hiyo ni kama ni ujanja wangu tu wa kuleta ile matamanio ya kutaka kujua ni nini mpya ama ni nini inaendelea.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So nikikaa siku 3 naweka kitu ambacho najua kitafanya kama advertising ama kita grow brand. So maujanja wangu tu, naweza kaa 3 days nikatulia, after 3 days na upload kitu ambacho kitaleta pata shika yani kuhusu Rojo Mo na brand yangu.
Mhm. Eh.
Ndio.
Ukaambiwa uchore tattoo ya jina la mpenzi wako kwenye mkono ama ukate dread, utachagua gani?
Heri nikate dread.
Du.
Ngozi yangu naipenda.
Alafu dread mwaka wa 9 uwe?
Huu mwaka wa 7.
Mwaka wa 7.
Mwaka wa 7.
Eh.
Mwaka wa 7.
Naona bado ziko fresh nini?
Strong kabisa yani.
Au sio?
Ndio.
Mimi nadhani kwamba Rojo Mo, tumalize collab yako ya juzi kabisa na Jimwat, kitu nyingine.
Yeah. Jimwat. Ndio.
Ilikuwa ni kazi kubwa, alafu nyi wote wakongwe nini?
Ndio.
Ilifanyaje? Ni moja kati ya nyimbo ambazo pia naona ulizipush. Mbona ulizipa nguvu nyingi hivyo?
Ni katika bado nasema tunajua mimi by the time nafikiria kufanya kazi na mtu wa Nairobi huwa nafikiria more of ku grow brand yangu na msela wangu ambaye anaitwa DJ Tentans ambaye ndo sana tukiwa na yeye tunachapiana, tulikutana Club 64, nilikuwa nimeenda kulaunch nyimbo ya nyuma, akaniambia niko na Jimwat, niko naye na Jimwat ni msela wangu, unaweza fanya naye kitu.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na wakati ule nilikuwa nimeingia Nairobi katika hali ya kuangalia nitafanya na nani next after kufanya na Kali, na aliponiambia Jimwat tuko karibu, nikaona tufanye na yeye, maana yake ndo alikuwa msanii alikuwa karibu na alikuwa willing kufanya track na mimi.
Mhm. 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 Mhm.
Na ni track ambayo tulifanya huko Nairobi, but tulifanya video Mombasa na tukarudi Nairobi tukapiga promo.
Mhm. Okay.
So Jimwat ni yule msanii ambaye ukitaja kama jina Nonini Jua Kali, Jimwat tutakosa pale ndani.
Jimwat pia yumo.
Kwa hivyo kuna wale mafans ambao bado wanamtambua.
Ehe. Ehe.
So ni katika hali ya kuleta ile impact tu, kujaribu kutafuta the Nairobi market, and I'm still doing that, maana collab ni nyingi zinakuja na ni collab hatari, yani bado tu yani watu wataona vitu kali vikali vinazidi kudondoka.
Mhm.
Kwa hivyo ile ilisaidia ku grow brand yangu in the sense of Kenya nzima, wale tuna relate na Jimwat wale relate na mimi, na wale tuna relate na mimi wale relate na Jimwat.
Ehe. Okay. Mhm.
Yeah, hivyo
Okay. So baada ya hapo, baada ya hiyo video nimekuja kukutana na audio kama 3 4, barua kwa msanii ipo.
ndio. Ndio, barua kwa msanii.
Anasema kuna nyingine hapa nimekupata hapo ukitengeza kazi ya umeitaje hiyo?
Yeah. Hiyo inaitwa News Flash.
News Flash. Alafu ndio mpya hiyo.
Hiyo ndo mpya hiyo, au sio? Ndio.
Kuna nyingine hapa katikati inayojulikana kama nani? Vanessa na nani?
Vanessa na Anisa.
Vanessa na Anisa. Alafu kama umepiga ka intro tu, tunatarajia itoke na kichupa kabisa kabisa ama inakuwaje?
Unajua lockdown ilivyokuwa, kuna vile niko Nairobi siwezi zunguka nikaenda Mombasa, na kuna vile pia siwezi nikatembea nje ya Nairobi, na wale watu ambao nataka nifanye nao wako Mombasa.
Mhm. Mhm.
So ili nipatie ugumu fulani wa kutembea mpaka lockdown ilivyotangazwa imeisha.
Mhm. Mhm.
So nikasema tunitulie mpaka lockdown ikiisha vizuri, everything ikisettle, manake nichape video yake sasa.
Ehe. Uingie kazini vizuri.
Na ni kitu ambacho hakiozi, ile ni track ambayo hata kesho ukisikia, manake ni track ya kusimulia, utaipenda tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Batozi wewe pa kuja kutana naye mzee imekuwaje?
Battles ni mtu ambaye nimemjua kwa muda wa nyuma toka 2014 2015 huko.
Mhm.
Na kuna vile vile niko Nairobi hivi, nilikuwa nataka kufanya track ya News Flash, na akanikaribisha studio kuja tufanye vitu, manake unajua safari kama mnaenda direction moja na mko na akili moja, mko na uwezo.
Mhm. Mhm. Ehe.
Yeye pia ni mtu ambaye ni entrepreneur, na mimi nimekaa naye nikaona ni mtu ambaye ni mtu ana akili za biashara.
Mhm.
Unajua huko ndo mahali mnaenda, manake kama una akili za biashara na mwenzako ana akili, unaambiwa tembea, show me your friends and I'll show you who you are.
Ehe. Ehe. Mhm.
Sababu ukitembea na watu ambao wana maujanja fulani, yani ambao watakusaidia kusonga mbele, ni vizuri kuliko kutembea na mtu ambaye atakuwa labda mnakaa mnasengenya tu, mnapiga udaku, hakuna maendeleo.
Mhm. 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 Au sio?
So Battles ni mtu ambaye nimeona ana same vision kama mimi na tumeingiana, yani kuna energy fulani ambayo imefanya imekubali yani kufanya kazi, na
Mhm.
Au sio?
The rest is history. Watu watarajie kazi yani zitakazotoka, yani ni kazi moto yani, usipime.
Hapa inabidi utupatie social media handle zako alafu urudi nilikokutoa mzee.
Oh, nirudi kwa booth. Mimi unajua nilikuwa nafanya kazi ndugu yangu, umenifanya kuniteka nyara kabisa.
Urudi nilikokutoa, ulisema nimekuvamia nini?
Okay, ukitaka kunipata kwenye Facebook ni search kama Rojo Mo, ROJO space weka MO, utaona jamaa mmoja mkubwa mkubwa hivi mweusi marasta. E bana, kwenye Twitter @rojomobest, kwenye Instagram @rojomobest. Alafu hapa sasa ndo pale muhimu, au sio? Pale YouTube pale ni search kama Rojo Mo. Ingia pale, gonga subscribe kwenye channel yangu, angalia kazi, gonga share wewe, alafu kile kikengele unakifinya ndo kazi mpya ikitoka huwa wa kwanza kuiona, au sio? Rojo Mo hapa signing out, yani kuanzia hapa hapa kama mimi mpaka hapa sasa kitu nitafanya, nitamwachia producer wangu Batos hapa awakilishe.
Wewe iweke mic hapo chini, wewe iweke tu mic hapo chini.
Ndo hii jamani, ndo hii. Oe, check it out. Nawapenda sana mafans, blessings.
Rojo mwenye moo zake baba. Kama ulivyoona mshikaji amefanya kitu kikubwa, tumekuwepo naye humu ndani. E bana, Batos naambiwa kwamba lazima tu sanitize hii kitu alafu ichukue nini. Huyu ndio Batos ambaye tulikuwa namzungumzia mzee. By the way, kama ulikuwepo hujui Batos na ndio mmiliki wa hii studio ambayo nimekuja kumtembelea mzee baba humu ndani.
Yo, Battles Music Entertainment. Yeah.
Nadhani kwamba itapendeza eh?
Itabidi tu sanitize. Fresh fresh.
Itapendeza basi uka sanitize
Sawa sawa sawa.
alafu basi imeleta mambo mengi eh?
Hii corona imeleta mambo mingi. Ah, fresh fresh. Nafikiria sasa hapa tuko sawa.
Batos, tuko poa.
Naam.
Ukoje kwanza bro?
Ah, niko fresh nashukuru.
Ehe. E bana, watu wengi wamekuwa wakisikia Batos wanamsikia na Batos.
Nashukuru kukuja.
Batos ni jina la kwako?
Yeah, Battles, majina kamili inajulikana kama Robert Mboya. Ila mafans wangu walini baptize, wakanipatia Robertos the Badman.
Ehe. The Badman.
Robertos the Badman. Kuna wakati fulani pia nilikuwa msanii, nilikuwa nachana sana.
Ehe. Au sio?
So
Sema industry unaielewa sana hii eh?
industry naelewa sana manake nimekaa kwa muda. Yeah, before nikuwe producer nilikuwa msanii.
E bana, wewe ulianza kama mwanamuziki alafu sasa hizi wewe ni producer. Wewe unaielewa industry vizuri sana eh?
Yeah. Naam.
Industry yetu unahisi kwamba iko kwenye mikono salama?
Naweza sema iko kwenye mikono salama, manake saizi nikiangalia kuna baadhi ya maproducer ambao pia wanafanya kazi mzuri and nafikiria kimimi naweza sema kuna hope tutafanya vizuri zaidi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Nimekutana Rojo Mo hapa, alafu unafanya kazi na wasanii wengi sana mzee. Hii studio imetoa wasanii wengi eh?
Studio naweza sema kwa sasa nimework na a lot of artists upcoming and established artists.
Established bi.
Yeah. And naweza sema nimerekod wasanii wengi tangu nianze Battles Music Entertainment. Yeah.
E bana, interview ilikuwa Rojo Mo, lakini kwa kuwa tulikuwa tumevamia ofisi yako, tumesema pia tuambie kuhusu Batos Entertainment, watu waielewe kiundani Batos Entertainment.
Aha. Battles Entertainment iko located Manyancha Road, Umoja 2 Zone 8. Hapo ndio mahali utatupata ukiwa unataka kufanya production, voice over, advert na vitu kama hivyo.
Video pia, au sio?
Video pia tunafanya. Yeah.
E bana, thank you so much mzee, na nakuambia pia endelea kufanya kazi nzuri, endelea kuwatoa wasanii, tuwakilishe, tupeleke mziki wetu mbali kidogo.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
E bana, mi nahisi kwamba time hapa mi niondoke tu, yaani nikumbushe, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye hii channel ya Rama K Online, alafu pia support wasanii ambao wanatokea studio ya Batos Entertainment, alafu anasema kwamba we give more than just
We give a quality touch. That sure.
a quality touch, yaani unafanya kitu extra juu ya kitu kizuri.
Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa.
E bana, they call me Rama K. Thank you so much kwamba umepata time kwa ajili ya kuweza kufuatilia Rama K Online. Mpaka next time pia nasema peace. Endelea pia kufuatilia maujanja zaidi. Thank you.